Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Mwa Facebook, don't try me, my friend. Don't try me. Don't try me, my friend. You are saying Obinna is your husband. Where exactly where Obinna said that she's married? Obinna is not
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii, na hivi sasa nimeamua kuwaletea chai moto kwa sababu udaku ni dawa ya stress. Kama mjuavyo, few days ago Oga Obinna aliweza kumuinvite mwanadada anayefahamika kama Pamela ambaye alienda mbele na wakaweza kuhave an interview pale, kitu ambacho hakikuweza kuwafurahisha Team Baby ambao walienda mbele na kuweza kumpiga maneno from left to right na kwenda mbele na kusema kwamba huyu hafai kureplace Dem wa Facebook kwa sababu hawamkubali, na pia wakaenda mbele na kusema kwamba she wasn't that funny. Na hii conversation imeweza kuibua na kulete mambo ambayo yalikuwa fiche ambayo yamekuwa kati ya majibizano kati ya Dem wa Facebook na huyu mwanadada. Few days ago, few months ago, that was last year, huyu mwanadada alienda mbele na kuweza kumwambia Dem wa Facebook kwamba awachane na Oga Obinna, eti kwamba Oga Obinna ni wake na ameishi kumkrashia, wachane na yeye, na kuna wakati ambapo Oga Obinna alienda mbele na kusema kwamba ameoa wala kwenda mbele na kuweza kupost bibi yake. Sikiza jinsi ambavyo alisema hapa.
Mwa Facebook, don't try me, my friend. Don't try me. Don't try me, my friend. You are saying Obinna is your husband. Where exactly where Obinna said that she's married? Obinna is not married. It's not married. Even there is no single day Obinna has posted his wife. She's not married. Even you have not amuisi hata na Obinna pamoja na unasema hapa mnaishi pamoja. Si bwana yako. Mimi si Obinna has always, always been my crush. Ever since I was a child, Obinna has always been my crush. So dem wa Facebook, please stay out of this relationship between me and Obinna. Please.
Na hii video ambayo mwanadada aliweza kuishia pale kwenye ukurasa wake wa TikTok haikuweza kuwafurahisha hasa Team Baby, na ikaweza kumpelekea Dem wa Facebook kwenda mbele na kuweza kumjibu mwanadada ambaye alikuwa anataka kumchukua kipenzi chake cha roho Oga Obinna. Dem wa Facebook aliweza kumwambia hivi, is not married but is taken. We jaribu Nuru Okanga ama Kimbikimbi. Hapa ukiangalia vyema kabisa statement ya Dem wa FB anasema kwamba Oga Obinna hivi sasa hayuko married but is taken, yani ashaweka stamp kwake Dem wa FB, na Dem wa FB ndiye mwanamke ambaye anampenda Oga Obinna, naye ndiye Oga Obinna anampenda, hana hamna mwanamke yoyote huyu ambaye ni Pamela, kazi yake ni wivu tu, na hii iliweza kupelekea Pamela kwenda mbele na kumjibu Dem wa Facebook pale ambapo alisema kwamba Obinna is my type, Dem wa FB, go and get Kimbikimbi na Nuru ndo type wa kwako. Ukiangalia vyema kabisa, huu mwanadada anajibizana na Dem wa FB na kumwambia kwamba awachane na Oga Obinna, yaende Kimbikimbi. Na kuna video ambayo pia alienda mbele na kuweza kuipiga na kusema kwamba yeye hataki Kimbikimbi kwa sababu yeye ni mweusi sana. Sikiza hii video.
Dem wa Facebook, unapea nani Kimbikimbi? Nani ajui Kimbikimbi ni ex wako? Kimbikimbi unataka kunipea Kimbikimbi mwenye hata ajui kuvaa socks. Kimbikimbi doesn't even know how to wear suits. Hata hajaivaa koti unanipea. Unaanza kunipea ex wako kama nani? Alafu Nuru mtoto wa Sule ndio unanipea. Dem wa Facebook nakaa kama Nuru Okanga kwanza ni black. Wewe hauna mbele wala nyuma, ufai kukuwa na Obinna. I am the first person who can be anafaa kuwe na Obinna because sababu niko na pupu kubwa. Dem wa Facebook, please. Nuru Okanga ni mtoto wa student sana, don't want him.
Wadau na wadakuzi, tangu Demu FB aweze kushikana na Oga Obinna na kuwa wapenzi na pia kuanza kufanya kazi pamoja mwaka uliopita, iliweza kufunguliwa na dada wengi ambao walianza kujitokeza na kuclaim kwamba Oga Obinna ni wao, wanampenda na Demu FB si mke ama mpenzi wa Oga Obinna. Na hii video mwanadada haikuweza kupokelewa vyema kabisa na hasa Team Baby ambao walikuwa naye ya kusema Demu FB ni wetu tu ndo unampea content Juhana, I love you. Huyu anasema kwamba Demu FB ndiye anapee Pamela content kwa sababu hana. Kuna huyo anaitwa Pretty Presho, mwambie tena ajue kuvaa wig, Obinna ni wako na God ndo amepanga, anakaa mafia nyonde. Huyu amekuwa na hasira sana kwa huyu mwanadada. Kuna huyu mwingine anaitwa Dr. Samira Renzo, hujamwambia vizuri. Mama Agiri naye akasema hata umemuokolea yawa Ngai atafute type yake. Kuna huyu mwingine anafahamika kama Faizy Blue kabisa, acha ujinga kwanza, ajue tofauti ya she na hii ndo aongee mingi. Kuna huyu anaitwa Queen Hustler, mwambie mtu wetu akileta ujinga tutamchalaza. Ukiangalia vyema kabisa, mafansa wamenamena kusema kwamba huyu mwanadada ako na ufala za kwake, ndiposa anasema Oga Obinna ni wake, na hii inaashiria kwamba mafans wamekubali Demu FB na Demu FB naye amekubali kwamba ako taken na Oga Obinna. Guys, what's your comment about this?